Kizaazaa kilizuka kwenye kikao kilichokuwa kimeitishwa na wandani wa gavana wa Nairobi Mike Sonko anayekumbwa na utata kujadili mustakabali wa uongozi wa jiji. Ni tukio lililoshuhudia kukamatwa kwa muda mfupi kwa Sonko huku vitoa vya machozi vikitawala anga katika sehemu hiyo. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Sonko katika eneo la Riverside hapa Nairobi, ambapo huku shughuli za kumng'atua uongozini Gavana Sonko zikishika kasi. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu, Gavana Sonko ameshutumu tukio hilo akisema ni vitisho vya maofisa wa usalama.
Ilikuwa ni mguu ponye na nguo kuchanika kwa wawakilishi wodi wa jiji la Nairobi waliojipata matatani mikononi mwa maafisa wa polisi. Walikuwa wameandaa kikao na wanahabari kumtetea gavana Mike Mbuvi Sonko, na walianza kwa kutilia doa saini zilizowasilishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi juma lililopita, wakidai kwamba zilikuwa gushi.
Sisi tumeamua kuanzia sasa MCAs au umeona hapa zaidi ya 90. Kuanzia saa hii tutakuwa tunaleta negotiation. Kama NMS na county wasikizani tunaleta, lakini the leadership ambayo imekuwa inagawanisha lazima tutawatoa.
Nairobi coughs, everybody gets a cold. So we are appealing for peace and we are saying we are not in any way supporting the impeachment of Governor Mike Sonko.
We said and we insisted we will not fight again. The last time we fought, we've been fighting for over 2 years. When the new speaker came in and new leadership, they promised that there will be no fight again.
Sisi tulichaguliwa na watu. Kama wako na watu waendelee na process ya impeachment.
Walipuuza siasa za kuandaliwa kwa uchaguzi mdogo jijini Nairobi, wakisema ni wakati wa kujishughulisha tu na masuala ya BBI. Lakini punde si punde maafisa wa polisi waliwasili na kutibua mkutano huo, huku kila mmoja akitafuta njia ya kujinusuru. Gavana Sonko aliyekuwa katikati ya patashika hiyo alijipata katikati ya maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami.
Wale kufanya press conference tumekosea nani? MCAs wakufanya press conference tumekosea nani?
As you have just confirmed.
Tayari bunge la kaunti ya Nairobi limemwagiza Gavana Sonko kufika bungeni siku ya Alhamisi kujitetea kutokana na lawama zilizowasilishwa dhidi yake kwa lengo la kumbandua kama gavana wa jiji hili kuu. Gavana Sonko ambaye amekiri kwamba yuko tayari kwa lolote lile, hatima yake iko mikononi mwa wawakilishi wodi 122 wa kaunti ya Nairobi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.